Sisi tumetoka pale kwa sababu mambo aliyotufanyia Azam ni mambo ya stahili kutufanyia sisi, kwa sababu ameongea na watu wake, ameweka pale, akapiga picha, akampa jemedali, jemedali akampa Saleh Jembe, wakaweka hewani. Sijui unaelewa vizuri. Kashfa ile mojawapo ambayo sisi haiwezi kustahili, huwezi kukaa hapo. Maana yake timu ya Simba wanayesema wao kwa Mkapa atoki mtu, huwezi kuanzisha timu ya mpira ikaonekana timu uwanja mmoja tu ndio sema atoki mtu. Sasa leo anachosema Mangungu anajulisha kabisa umma kwamba mashabiki wake wanayesema kwamba Charles Ahoua anaenda nani basi nani vizuri, haiwezekani.
No.
Sijui unaelewa vizuri.
Maneno mazito sana.
Maneno ambayo aliyosema, amesema maneno ambayo hayafai. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana yeye anajulisha umma Mangungu FC Murtaza Mangungu mtu akilwa pale Mchagabusa. Umeelewa vizuri? Anajulisha umma kwamba yeye sio mtu wa mpira, na yeye anasema akibeba kombe pointi tano na Yanga. Sisi tunataka tukwambie Mangungu, jeuri ya kubeba kombe wewe huna. Hauna wachezaji wa kubeba kombe. Wachezaji wa kukuletea wewe hapa kombe. Tunajua kuna mipango mnajisifia. Kuna mipango wanajisifia. Sijui unanielewa vizuri kwamba wamepanga, umeelewe, wao kafu imewapanga kwamba wabebe nini? Wabebe kombe. Ngoja. Tulia.
Nini tena mzee wa Kilinge?
We tulia.
Mbona kama umepaniki?
Tulia mpini. Tuliza.
Kuna ushuhuda gani unataka uutoe hadharani?
Mo alikaa na nini na Katumbi na Moses Katumbi.
Ndio.
Nakumbuka tulipigwa goli 5 na Mazembe. Mo alimuuliza pale, kuna hizo habari zipo, akamuuliza mzee, kwani mzee mnafanyaje nyinyi mpaka mnafanya vizuri kafu na mnachukua hili kombe?
Ndio.
Na Mo akaambiwaje? Kufanya vizuri ni kitu kingine na kubeba hili kombe ni kitu kingine. Cha kufanya kwanza watakiwa ufanye vizuri.
Mzee wa Kilinge mpaka
Na kuonyesha kidogo.
Kufanya vizuri.
Inatosha mzee wa Kilinge, inatosha, inatosha, inatosha.
Inatosha.
Inatosha, tumesikia na
Azamu leo ataonewa.
Lazima aonewe.
Hata kama atacheza vizuri.
Hata alafu atachezaje vizuri bana mbele yetu Azamu bwana.
Mimi nimekuweka kidogo, nimeonyesha zako kukuwekea mpaka mzima mzima hapa. Anayetaka mzima mzima atanitafuta.
Mzee wa Kilinge, mbona kama vitu vya hatari sana?
Hiyo vya ndani hivyo vya kina Mo vyenyewe.
Tembea na vitu vya hatari zaidi.
Vya kina Mo hiyo, taratibu hizo. Sasa wao wanajisifia. Wao wanajisifia kwamba kafu imeamua wao wachukue ubingwa. Walikutana na Katumbi. Umeelewa vizuri? Wao kwamba wameongea kafu, wamewaambia kwamba ili mtujulishe, yani mtuonyeshe. Unaona bana, basi mtapata kombe kama miaka 5 inayokuja. Ina maana miaka 5 yao imefanyaje? Imefika. Na ndio maana kafu wanawapa magoli offside, wanawabeba, wanafanyeje? Sijui unaelewa vizuri. Hii ni kitu kingi sana nimeongea hii. Siri mzito sana mbele. Mpaka Mo, sauti ya Mo hapa ipo. Umeelewa vizuri? Ipo. Umeelewa vizuri? Ipo. Ipo. Sauti ya Mo hapa ungesikia. Ila ndio ujue mimi mtu wa pekesheni maki. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Wao wanajipa uhakika wao, ndio maana unasikia Mangungu anasema kombe litafanyaje? Litakuja. Sasa Mangungu Mangungu tunataka tukwambie, uko kafu huko peke yako baba.
ana uhakika.
Ili kombe wewe ukileta hapa, hawa mimi njoeni nyumbani pale chumba kimoja kile na mpeni watu wa Simba wenye mavi mpaka wajaze. Umeelewa vizuri?
Wakileta ndoa.
Wakileta ndoa hapa, wenye mavi mpaka wajaze pale. Wenye mavi wanapofikiria wao kama muwalo ya bilingani ya nini, wajaze wakileta kombe. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja Mangungu. Mangungu bado hujavuka, usitukane mto. Umeelewa? Usitukane mamba, bado hujavuka kwenye mto. Ukitukana mamba na mto hujavuka utashindwa la kuongea. Umeelewa? Wewe ni mwenyekiti wa klabu. Sasa kama ni mwenyekiti wa klabu, huwezi kuongea kaliba hiyo na maneno hayo. Wewe mwenyekiti wa klabu, tulia, tuliza mchono, tulia.
Uone kama maneno yake yanawapeni matumaini ya kupata pointi 3, lakini Muombei mema kwamba wao washinde warudi na ndoo ili mpate pointi 3.
Umeelewa vizuri? hatutaki pointi 3. Sisi hatuna hilo kwa sababu kombe la hili la ligi kuu amejua hawezi kulibeba. Sasa anawapeleka watu sasa kule. Anapeleka kule. Kule hawezi kubeba. Tufanye ndo kapita sasa. Kakutana na Berkane huyo. Tufanye wewe Mangungu ndo umepita baba. Umeelewa vizuri? Berkane yeye kazi yake kuchubua tu. Hajali chochote. Kazi yake yeye anaingia uwanja ule. Kapigwa ndogo 4-3.
Kapigwa ndogo. Sasa tufanye Simba kaenda na Berkane kafungwa magoli 4, alafu akarudi kule akaja hapa. Simba huyu anaweza pale akamfunga Berkane goli 5.
Lakini Simba anamalizia kwa Mkapa, na kwa Mkapa historia yake tunaijua.
Nisikilize, hakuna Simba anamaliza kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Nisikilize, Simba hakuna anamaliza kwa Mkapa. Umeelewa vizuri? Kwani mechi ambayo mechi aliyotoka Simba katokea wapi? Si kwa Mkapa hapo hapo. Unaona bana? Nani Kaizer Chiefs amemtolea wapi? Si hapo hapo. Umeelewa? Ameenda kule kaja kumaliza hapa kwa Mkapa saka 23. Ulisonga amemtolea wapi? Unaona Makirikiri amemtolea wapi?
Labda ilikuwa kwa Tanzania hawajaitolea macho, lakini ligi hii sasa hivi wanaitolea sana macho.
Usiniambie hajatolea macho. Usiniambie hajatolea macho. Simba sasa hivi anawavunja kuni, hana wachezaji. Timu unaiona inahitaji atoke mtu aingie mtu. Alafu Chazi au akaumia bado wao wanang'ang'ania kwa sababu hakuna mtu. Kuna nani pale nje wa kuingia pale? Umeelewa vizuri? Hii timu inaenda kinkanda mkanda. Magoli kama yale. Labda tuambie huu mpango wao kwamba ameongea na Kafu yule Mudi kaonga huko ndo wafike katika hatua hizo, kwa sababu tunaona pale yule Mwarabu refa huyu Mkongo aelewe anataka kukataa lile goli, yule Mwarabu kamwambia kaweke tu pale kabisa, kamwambia nenda kaweke tu. Wewe hujaona ile clip? Hujaona ile clip? Kamwambia kaweke tu pale. Umeelewa vizuri? Maana yake labda tuaminishe kwamba amejiandaa kwa mpande huo, sio kwa kiwango. Lakini mimi nawaambia kombe kulileta hapa, kombe kulileta hapa, kalishindwa Yanga Afrika. Hapa atakuwa wa kwanza kuleta kombe hili ni Yanga Afrika. Akilileta hapa dunduka, akilileta dunduka. Tunza clip, akilileta dunduka.
Sawa, weka nukta.
Mavi pale ndo 800.
Weka nukta hiyo. Ndicho ambacho anachokiahidi mzee wa Kilinge kuwa kombe hapa Simba Sports Club hawana ubavu wa kulileta. Si maneno yangu, ni maneno ya mzee wa Kilinge. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni Jumba TV, habari kiganjani mwako. Shukrani.